Name is Irene Faustin from Bongo TZFM. My question is to Priscilla. It is very difficult from girls to switch from one type of part to another type of part because of some insecurities, ideas.
To another. Okay. Yeah.
In Aura, do you guys have something that will differentiate from another types of pads that are dangerous from the health of girls?
Yeah.
And what is that so special in that Aura that will make us be comfortable to switch from the types of pads that we were using to switch to Aura pads?
Yes. Okay, thank you very, very much for that question. So first of all, Aura Pad has a cool mint for hot weather, which we are all aware Africa is a bit, hot. So Aura keeps it cool and safe for you to use. And it is very affordable with very good quality. So imagine having a good quality and also having an affordable pad 2 in 1. So I think, yes, Aura is very different. And also the design is very unique. That when I saw the packaging, I'm like, wow, this is so very, very different. And I love the colors. The pink, the blue, and purple represent feminism. So I think that's the question.
Haya, tutakuwa na swali hili nadhani itakuwa la mwisho.
Okay, congratulations, Prissy.
Thank you.
I'm so happy with what Madam Zama said about you. He has said that he is happy of Jux being with you
Yeah.
as a sister, as a relative already, a Tanzanian.
Yes. Yes.
I would love to know, what is the plan about the marriage? Is there any amount required?
Sasa, so please, please, tulisema haya maswali tutauliza tukiwa hapa, lakini humu ndani tutauliza kuhusu these products. I'm so sorry.
Asa samani, tulitaka tuweke sawa alichozungumza Zamaradi pale.
Tulisema exactly, tulisema hapana.
Nadhani naruhusiwa pia. Asante.
Asante. Karibu. This will be the last question.
Okay.
Sawa, asante kwa bahati nyingine. Ningeomba hili kidogo lije kwako Madam Zamaradi.
Okay. Mm?
Yeah,
Okay.
kwa sababu huwa tunapenda pia jamii kufikiwa na vitu fulani hususan vya msingi kama hivi, pengine Aura imejipanga vipi kurudisha kwa jamii ile katika yale matukio ambayo pengine vijijini uko wapi kwa ajili ya wanawake kupata hizi pads, watoto na elimu na vitu kama hivyo?
Asante sana, swali zuri. Mwanzo kuna kitu ambacho niligusia, nikasema Aura tunakuja kufanya mapinduzi, lakini kuleta mabadiliko. Cha kwanza kabisa nilikisema na ninakirudia tena kwamba utofauti na kurudisha kwetu kwa jamii ni kutoa elimu, na hata tangazo ambapo litatoka mtaliona ni tangazo kidogo la tofauti na parts nyingine. Elimu ambayo tunaitoa sisi, hata nyinyi nafikiri mme experience ni watoto wa kiume, lakini mkisoma primary kwa watu ambao labda wanaingia kwenye hedhi huwa kama wanakuwa mocked. Yani mtu anaonekana kama ni kitu cha ajabu, umeona, wanamtania au inakuwa kama ni kitu ambacho kinamfanya naye awe uncomfortable. So cha kwanza kabisa tunakuja kuiua hiyo. Yani ieleweke, period ndio mwanamke. Period is healthy. Hedhi ni afya. Hiyo ni kampeni yetu ambayo tutaanza nayo ili kuweza kutoa na kuua na kuweza kusapotiana hata kwenye kipindi cha hedhi. Kaka akimwona dada ameingia amhurumie na kujua kabisa hiki sio kitu cha ajabu. Lakini mtoto mdogo ambaye anaingia hedhi asijinyime kuishi, asijiue ile confidence yake, asishushe ile self esteem yake kwa kuhisi kama hiki ni kitu cha ajabu au ikampa trauma ya namna yoyote. Kwa hiyo tunataka kumfundisha mtoto wa kike aelewe kwamba kuwa na hedhi ni kuwa na afya. Unapokuwa umepata hedhi basi wewe ni mwanamke sawa sawa na ni kitu cha kucelebrate, lakini sio kitu cha kuumiza au kukufanya urudi nyuma. Hilo ni la kwanza, elimu na kubadilisha zile mindset na kuweza kuwafanya sio watoto wa kike tu, hata wa kiume kuweza kuwasaidia wa kike na kuto kuwaona wa ajabu. Lakini cha pili ni kuna project nyingi ambazo tayari tumeziandaa, sio tu kwa watu wa mijini, ni kufika kila sehemu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kuna swali ambalo ameniuliza Vido pamoja na Roger, pia hili lilikuwa ni jibu lake kwamba kwa nini Priscilla. Aura ni international brand.
Ora sio brandi tu ya Kitanzania. Tunataka kufika Kenya, tunataka kufika Uganda, tunataka kufika Nigeria, tunataka kufika kote huko. Tunafikaje? Tunafika kwa kutumia mtu ambaye ana uwezo pia wa kutufikisha hizo sehemu. Tayari ni wifi yetu, lakini mbali na kuwa wifi yetu ni an influencer Nigeria, ambapo Juma pia ni mtu mkubwa. So wanasema ukiona fursa unaichukua unaondoka nayo. Hakuna dhambi kwenye hilo. So tumeona Prissy ni mtu ambaye anafanya vizuri na Juma ni mtu ambaye yuko naye, naye ni big musician, na tuwezi kumtumia Juma, ni mwanaume. Nani tunaweza tukamtumia? Mtu wake. So hii ni kwa ajili ya kuitangaza zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kuna projects ambazo zitakuja, big projects kwa ajili ya kutoa misaada, lakini kuweza kugusa wale ambao wanahitajika kuguswa. Yes.
Haya. Asante, makofi tafadhali. Once again.